Vidonge ulianza kuvitumia muda gani?
Sasa hivi miaka kama mitatu minne hivi.
4. Halo. Salama, na kazi kidogo mkononi, kama unaweza ukanipa dakika 10 ningeshukuru.
Na miaka kama 4 hivi.
4. Ilikuwaje ukagundua kama ni positive?
Mwanzo nilianza na tatizo la kusumbuliwa sumbuliwa naumwa hiki hiki, nakunywa dawa nakunywa dawa, lakini
Kusumbuliwa na nini?
homa, yani homa haziishi mara kwa mara. Baadaye nikawa kama natokwa na miwasho miwasho, nakuta na muda mwingine sehemu pananiwasha, upele kidogo natoka. Nikaenda Temeke hospitali, kaingia Temeke hospitali kupima, ndio ikaonekana na maambukizi.
Homa ilikuwa ni malaria, homa ilikuwa ni ipi?
Homa ilikuwa asilimia kubwa malaria ndio inakuja mara kwa mara.
Mara kwa mara. Kwa mwezi ulikuwa unapata mara ngapi?
Sasa nikiwa nimetoka labda safari,
Au sababu ya mchoko labda wa safari.
mchoko, basi yule nikishatibu.
Na ukitoka hapa mpaka Kongo unapumzika mara ngapi njiani?
Huwa tukitoka hapa kupumzika sana labda siku mbili tatu Tunduma.
Kwa unatoka hapa moja kwa moja mpaka Tunduma.
Mpaka Tunduma.
Kwa hapo unapumzika siku 2 3.
Siku mbili tatu, ukivuka tena pale pumzika mpaka tena boda Kasumbalesa.
Ndio moja kwa moja.
Pale unaweza kupumzika labda, napo sio kupumzika sana, unaweza kaingia parking pale ukalala, kesho yake ukabahatika ukaambia vusha upande wa pili, ila ni sio mbali, ni kama hapa na kwenye kituo pale.
Ukavu.
Kwa hiyo ukishavusha unatoka pale tena unaenda napo unaweza kukaa hapo ukakaa siku mbili tatu nne,
Kutokana na harakati za boda.
za pale madokumenti makaratasi nini. Ukatoka pale tena ukaenda labda mpaka Lubumbashi kilomita kama 100 na kitu hivi.
Ndio.
Na kwenyewe napumzika kidogo, ukatoka pale tena ukaenda labda kilomita tena labda 100 na kitu. Hapo sasa ndo sehemu ya kushushia sasa. Hapo nakashusha mkakaa hata wiki mbili, kasubiri kupakia nini.
Dawa hasa umeitumiaje na umeitumia kwa muda gani dawa tuliokupa?
Dawa nimetumia ni mwezi mmoja, na kwa sababu nimemaliza wiki, fikiri wiki ya nyuma iliyoisha.
Uliitumiaje?
Nilikuwa asubuhi kama maelekezo yalivyokuwa yananiambia, asubuhi na anza na maji, kisha nakuja na kunywa ile chai, then nakuja nafuata ule uji, baadaye namalizia na ile chai nyingine.
Unakunywa kwa kiwango gani na moto upi, ikiwa katika hali ipi?
Nilikuwa na mfano ile ya chini kabisa ambayo ilikuwa ukiweka maji vikombe 2.5. Kwa hiyo nilikuwa naweka labda kwenye gesi na
Ya chini kabisa maana yake nini? Ya chini kabisa maana yake nini?
Anasema vikombe 2.5. Kwa hiyo naweka katika gesi inachemka sana, yani mpaka inabaki kikombe 1.5. Kisha kwa imechemka, then labda nainywa saa ile nilikuwa nakunywa saa 3.
Hiyo unainywa saa ngapi?
Ile nilikuwa nanywa saa 3. Sababu nilikuwa naenda saa moja moja, kama nilikuwa naanza saa 1 ile, saa 2 na ile saa 3.
Saa 3 unarudia mara ngapi?
Unainywa muda gani tena?
Na hiyo tena saa 3 jioni. Usiku yani.
Usiku. Ndio ilivyoandikwa. Sasa unashindwaje kuzungumza dawa ambayo wewe unasema umeitumia? Wakati umeanza ARV, ulianzia hospitali gani?
Temeke.
Temeke. Wakati unaanza kutumia, afya yako ilikuwaje na vipimo vyako vilikuwa vinasemaje na ni vipimo vingapi uliopimwa?
Nilipima kipimo, asilimia kubwa ni kipimo kimoja tu, kwa sababu toka nilipogundulika na maambukizi hospitali ya Temeke sikupima tena. Nilianzishiwa dozi. Nikaenda na dawa, ila walikuwa kuna muda wanakutolea damu kwa ajili ya kipimo, lakini huambiwi wewe kwamba labda kipimo chako kinasema hivi.
Na hukuwahi kuuliza unanipima nini?
Sasa unaona shida inakuja moja, ukiuliza hivyo atakwambia wewe unataka nini? Unataka kujua nini?
Nataka kujua afya yako ikoje.
Ndio anakuuliza wewe unataka kujua nini?
Okay. Aidha kuuliza au uliuliza ukajibiwa unataka kujua nini. Siku ya kwanza kuanza kumeza ARV hadi mwaka mmoja, afya yako ilikuwaje na vipimo vilikuwaje?
Afya yangu kwanza ilikuwa yani zile dawa shida yake ni moja. Unaweza kuwa unatumia kuna wakati unatumia lakini hali yako hairudi kuwa kama inavyotakiwa, kama nilivyo hapo saizi. Unakuta tu bado mtu anakuchoka. Yaani kazi ndogo umechoka ukifanya hivi. Yaani huwezi kufanya ile ni kazi migumu migumu ambayo ulikuwa unaifanya mwanzo. Yaani inakuwa kama dawa inakuchosha. Kwanza mwanzo nilivyoanza nayo, kuna dawa fulani zilikuja, zile dawa zilikuwa unakunywa kidonge kimoja, lakini ukisha kunywa usiku unaanza kuota ndoto za ajabu sana. Nakumbuka hizo dawa walizitoaga sijui ndio wakaleta za saizi. Yaani ukanywa hiyo dawa lakini usiku na unaona kichwa chako ni kama vile dawa inakupeleka haraka haraka. Lakini baadaye zilipobadilishwa ndo zikaletwa hizi za saizi ambazo ukinywa kichwa chako sio kama kinakupeleka haraka. Unakuwa tu mtu wa kawaida. Na pia mwili wangu haukuwa vizuri sana. Kwa sababu nasema haukuwa vizuri kwa nini? Kwa sababu mwanzo mimi nilikuwa nikipima hata uzito. Natumia hizo dawa lakini uzito wangu ulikuwa unaishia 50 na kitu, 56, 55, 60. Umeona, sijawahi kuvuka zaidi ya 60. Lakini sasa hivi nikienda kupima yaani toka nilipotumia hii dawa nina uzito wa kilo 66 point kama 5 sijui 6 ile.
Kuna swali moja nataka unisaidie. Wakati unatumia ARV na kilo zako hazipandi, ulijaribu kuwaza kama natakiwa nimuulize daktari anaonipa ARV kwa nini na changamoto ABC?
Changamoto wale ndugu zetu, shida yake ni moja. Unaona mgonjwa akitaka kujua hali yake, kumuuliza dokta, hali yangu iko hivi, nataka niijue, atakuuliza wewe unataka ujue kwa sababu gani? Tuambie sababu unataka kujua ili tukupe maelezo ya hiyo kitu unataka kujua. Kwa hiyo wewe mgonjwa unakuwa tena huna nguvu ya kuendelea kumhoji kwamba bwana nataka kwa sababu hii hapa. Kwa anakukatisha ili usiendelee kufanya nini? Kuuliza. Kwa sababu nishauliza kama hivyo kutoa damu. Labda mfano sinaenda kuchukua dawa leo. Nitaambiwa subiri pale chumba cha kutoa damu utoe damu. Mara ya mwisho kuchukua dawa Kabla sijaanza dawa hii. Nakumbuka mwezi uliopita hiyo, kama mwezi wa nyuma kabisa huo. Akaniambia hii damu kila siku mimi natoa. Na natoa damu sio kidogo, ni nyingi. Lakini je, unaweza ukanipa maelezo kwamba hii dawa mnaenda kuifanyaje? Mnapimia nini au kipimo changu cha hii dawa, hii damu kinasemaje? Akaniambia wewe upasi kujua hayo mambo. Hayo mambo tunayojua ni sisi. Nikamwambia sawa, lakini dawa hizi kazi yake ni kupunguza makali ya vidudu. Je, mimi nataka kufahamu kinga zangu zimefikia kiwango gani? Ili nijue kabisa kwamba kumbe nimefikia kiwango fulani. Ndio na maana yangu. Lakini yeye anakuambia wewe upasi kufanya nini? Kufahamu. Wewe shida yako kutoa damu, kisha toa damu, unazungushwa dirisha la nyuma, unatoa dawa, unaondoka. Na pia vile vile zile dawa toka nimeanza kutumia sijaona, yani sijui kwa mwingine, lakini kwangu mimi sikuona faida yoyote, kwa sababu naweza nikasema dawa hii nimeanza kutumia hapa faida yake nimeanza, yani ndio nimeiona. Kwa sababu unajua faida kuiona kwanza kuwa na amani na wenzio. Faida ya kwanza hii dawa. Alafu faida nyingine ni kuwa uhuru kwamba unaona kama mimi mfano nilikuwa siwezi kwenda kulala kwa rafiki yangu hata wiki kwa sababu ya kuogopa nitatumiaje hii dawa. Umeshaona? Lakini dawa ya 49 na uwezo wa kwenda nayo kwa rafiki yangu hata saizi. Na nikamwambia nichemshie hiyo hapo, nichemshie na hiyo hapo. Na akaniwekea nikanywa. Umeona? Kwa sababu ile ni dawa ambayo inatengeneza mwili wako kukuongezea kitu fulani, kwamba sio inatibu kitu kimoja, bali inakuongezea vitu vingine. Kwa hiyo hata yeye akiuliza ambaye ana hii dawa nimechukua kwa dokta. Kwa dokta fulani hivi na hivi. Ni kwa sababu hilo swali niliulizwa mimi juzi na rafiki yangu dereva mwenzangu. Leo tuko Kongo. Nikamwambia hii dawa nimechukua. Kuna dokta mmoja yuko Magomeni. Yule bwana nakumbuka nilimpa namba yako, sijui kama alikutafuta. Yeye alikuwa na matatizo, yani ngozi yake inababuka tu yenyewe. Yaani anaweza kukaa yani kuna siku moja aliamka amebabuka na vidonda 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 mwili mzima. Nikampaga dawa. Nikamwambia mimi kwa sababu unajua una mtu unapompa namba ya simu ya mtu kupitia dawa yake anayotengeneza yule mtu, unamwambia na faida ya ile dawa. Mimi nimuonyeshe mara dawa yangu natumia hii hapa. Faida yangu ya hii dawa inanisaidia kwa matatizo madogo madogo, kwa sababu nilikuwa nikiendesha gari nachoka nini, japokuwa sikumwambia vyote. Na nimechoka, mwili unaniuma, nikiendesha gari kidogo nimechoka, najisikia usingizi, siwezi kuendelea na safari. Lakini sasa hivi hata ukiniambia niwashe gari sasa hizi hapa, nafika mpaka mwisho wa safari yangu. Sijachoka, natamani kuendelea na safari yangu. Kwa hiyo ni dawa ambayo inasaidia mwili wako, kinga ambazo zimepotea zinaimarika, zinarudi tena. Akaniambia nipe namba yake, nikawa nimempa namba. Sijui kama nikutafuta, lakini ila kiukweli kwa upande wangu siwezi nikasema sana sijui nini, ila kwa mimi binafsi imenisaidia pakubwa sana. Sababu sasa hivi na uwezo kama nimeweza kukaa miezi karibia miwili sijui sijatumia kidonge. Inamaanisha naweza sasa hivi kwenda hata kukaa sehemu yoyote na kichanganya na mtu yoyote bila kuwa nawaza nini kidonge.
Amani uliosema kwa marafiki zako ni kwa sababu ya kumeza dawa, au amani kwa sababu ya changamoto ulizokuwa nazo, au amani wanajua hali yako ilivyo, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Amani ilikuwa amani, nazungumzia kwamba Changamoto ambazo nawazipata mwanzo. Naweza nikawa nikaamka asubuhi naumwa, nikaanza kuomba labda bwana na panado bwana hapo, najisikia mwili unaniuma. Huyu namwambia hiki, lakini mimi moyoni kwangu ndo nakijua
Tatizo ni nini?
Tatizo ni nini. Ila ninaomba zile dawa ili nitulize yale maumivu. Kwamba.